Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala jamii awliyaihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka alkhaira kullahu fawatihahu wa khawatimahu ma alimna minhu wa ma lam na'lam wa na'udhu bika min sharri kullihi fawatihihi wa khawatimihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa amalin wa niyyatin wa i'tiqad wa na'udhu bika minan nari wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa amalin wa niyyatin wa i'tiqad. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu 'abduka rasuluka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa na'udhu bika min sharri ma ista'adhaka minhu 'abduka rasuluka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa anta almusta'an wa alayka albalagh wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Enyi ndugu Waislam, leo insha Allah tutazungumza katika usiku huu kuhusu maudhui ya malezi ya watoto katika adabu za kisheria za Kiislamu. Na mazungumzo yetu kwanza kabisa yataanza katika kuzungumzia umuhimu wa maudhui hii ya malezi ya Kiislamu. Kitendo hichi cha tarbia cha malezi ya Kiislamu ni kitendo ambacho ni kigumu na kinahitaji juhudi kubwa na kinahitaji wakati mkubwa vile vile. Ni kitendo muhimu ambacho si katika vitendo vipya, bali ni kitendo kikongwe, yani ni amal kongwe iliyoanza zamani, si ya leo na jana. Na umuhimu wake maudhui hii unaonekana katika vifungu vifuatavyo. Kifungu cha kwanza, suala hili la malezi ya watoto watu wanapolifanya inakuwa ni moja katika kumwigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaigiza masahaba wake watukufu na kuwaigiza matabiina waliokuja baada ya masahaba, kwani wao walifanya vyema katika kuwalea wafuasi wao na kuwaingiza katika mfumo kamili wa Kiislamu. Kwa hivyo kuweza kujua namna gani ya kuwavuta wafuasi na kuwalea na kuwaingiza katika Uislamu, jambo hili linatupelekea vile vile kujua namna gani tutaweza kuwalea na kuwavuta katika mwelekeo wa Kiislamu watoto wetu. Lakini jambo la pili tunalolipata katika malezi ya Kiislamu, umuhimu wake ni kwamba tuangalie hali ya Waislamu leo katika ulimwengu. Kwa kweli mtu yoyote atakayeangalia hali ya Waislamu alivyo katika ulimwengu huu wa sasa, ataona kwamba hali ya Waislamu iko mbaya mbaya kupita kiasi. Na kila tukiendelea, kila zama zikiendelea mbele, tunaona kwamba hali inazidi kuwa mbaya mpaka kufikia katika kiwango kwamba mengi katika mafunzo na misingi madhubuti ya Uislamu inaendelea kupotea katika miji yetu ya Kiislamu. Mara nyingi tunakuwa tunaangalia katika mitandao, tunaona watu wanaulizwa au mtu anatakiwa kusoma sura ndogo tu kama vile Suratul Fil, lakini anashindwa kuisoma sura hiyo na hali ya kuwa ni Muislamu na pengine ni Mwarabu na lugha yake ya Kiarabu, lakini anashindwa kusoma Suratul Fil. Au anaulizwa sala ya alasiri na rakaa ngapi, anashindwa kusema sala ya alasiri na rakaa ngapi. Kwa hivyo haya ni hali ambayo inaonyesha kwamba misingi na taratibu za Kiislamu zinapotea, na hakuna chingine kilichosababisha kupotea ila ni kwa sababu ya kukosekana malezi ya Kiislamu. Kutokana na hali hiyo tunapata nukta ya tatu kwamba kama ingelikuwa kuna malezi ya Kiislamu, basi malezi haya ya Kiislamu yangeweza kuleta ngome madhubuti kabisa kwa ajili ya mtoto ili asiweze kuathirika kutokana na yale mambo ambayo yatamkabili katika matamanio ya kinafsi na vile vile katika mambo ya shubha, mambo ya shubha kama vile mambo ambayo hayaeleweki moja kwa moja kama ni katika halali au ni haramu. Utaliona ukielekeza katika haramu linakuja, ukielekeza katika halali linakuja. Kwa hivyo hii inaitwa ni shubuhat.
Kwa hivyo ili mtu aweze kujikinga na mambo haya asiathirike nayo, basi lau kama kungelikuwa na malezi ya Kiislamu basi yangeweza kumkinga asiathirike, kwa sababu malezi ya Kiislamu moja kwa moja yanapelekea kuweka nguvu katika kile kitendo tulichokieleza siku katika darasa zetu za nyuma, muraqabatullah. Muraqabatullah ni hisia ambayo anatakiwa aipate mtu ya kuhisi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamuona katika kila jambo analolifanya na analihifadhi katika kila jambo na atamhukumu katika jambo hilo. Hii hisia inaitwa muraqabatullah. Kwa hivyo kama mtu atalelewa Kiislamu, basi moja kwa moja ataweza kuwa na kitendo hichi cha muraqaba, hataweza kufanya mambo ya haram atakapokuwa yuko peke yake. Kwa hivyo hataweza kuathirika na matamanio ya nafsi yake, ambayo leo matamanio haya ya nafsi yamekuwa yamepambwa katika zama zetu hizi tulizonazo, yamepambwa mapambo makubwa mpaka imefika katika hali ambayo yale matamanio yanamfuata mtu bila ya mtu kuyafuata yale matamanio. Yani maasia yanamfuata mtu hata ajifiche chumbani bila yeye kutoka kuyafuata nje, basi maasi yanamfuata. Vile vile nukta ya nne, kutokana na tarbia, umuhimu wa malezi ya Kiislamu, hii inawezekana vile vile kumsababisha mtoto aliyepata malezi mazuri ya Kiislamu kuweza kuvumilia shida mbalimbali, kuweza kuvumilia masaibu mbalimbali, kuweza kuvumilia fitna ambazo zinaweza kumkabili mtoto huyo katika maisha yake yajayo. Lakini bila ya kuwa na malezi ya Kiislamu atakuwa ni dhaifu na hataweza kuvumilia mambo hayo. Lakini tukija katika nukta ya tano, malezi ya Kiislamu yanakuwa yanamuandaa mtoto ili kuweza kusimamia majukumu yake alionayo katika jamii. Tukitizama katika jamii kwamba kila mwanajamii aliyemo ndani ya jamii anawajibika kwanza kufanya mambo yatakayomnufaisha yeye binafsi yake, lakini pia kunufaisha jamii yake na umma wake mzima wa Kiislamu. Kwa hivyo chini ya malezi ya Kiislamu tunaweza tukapata watoto wenye kujua majukumu yao ya aina hiyo. Vile vile umuhimu wa malezi ya Kiislamu yanaweza kutambulikana vile vile pale wakati ambapo tutakuwa katika jamii ambayo tunaishi kuna harakati nyingi za hatari ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kuharibu jamii, na harakati hizi inawezekana zinatekelezwa na maadui wa Kiislamu ama wa nje au wa ndani, na saa nyingine harakati hizi zinafanywa na Waislamu wenyewe bila kujijua kama harakati hizi zitakuwa zinabomoa na kuhatarisha Uislamu. Harakati hizi ambazo zimeenea katika jamii zetu ni kama vile harakati za kuuza vitu vileo kama vile ulevi, bangi na madawa ya kulevya. Haya yote haya watu wanayafanya katika jamii na moja kwa moja yanaharibu malezi ya Kiislamu au yanaharibu jamii za Kiislamu. Kwa hivyo anapokuwa mtoto analelewa katika malezi ya Kiislamu, basi vitu kama hivi vitakuwa vinapungua, havitaweza kumuathiri sana lau kama atakuwa yuko katika malezi mazuri ya Kiislamu. Lakini vile vile malezi ya Kiislamu yanaweza kumpatia mtoto, anasema tahaqququl amni alfikri, kumhakikishia kupata amani ya fikra. Leo watoto wengi au watu wengi, hata watu wazima, wachilia mbali watoto, wanaathirika kifikra, wanachukua mambo ambayo katika kifikra za Kiislamu hayakubaliki, lakini wao wameyachukua kwa sababu ndio yameletwa, yanawabomoa vichwa vyao katika akili zao na ufahamu wao, wanaona kwamba huo ni Uislamu, kumbe si Uislamu chochote. Kwa mfano kama fikra ya kutenganisha baina ya siasa na kutenganisha baina ya dini, au kutenganisha baina ya utawala wa dola na dini. Vitu hivi katika Uislamu vinatakiwa viwe ni kitu kimoja, vinakwenda sambamba, lakini leo wengi katika Waislamu wamehadharishwa na wanaona kama kwamba vitu hivi kuvishughulikia kwa wakati mmoja kama vile ni kosa, kama vile ni haramu. Kwa hivyo hii ni fikra imeletwa kusudi ili kuwatoa Waislamu katika mtazamo wa kuweza kuwa ni watawala katika ulimwengu na badala yake kuwa ni watu wa kutawaliwa tu. Kwa Kwa hivyo hizi ni fikra zimeletwa kusudi, si kwamba zimekuja kibahati mbaya. Lakini vile vile tarbia, yaani malezi ya Kiislamu, ni jambo ambalo linaweza vile vile kama litafanywa vizuri litaweza kupunguza majukumu ya malezi katika taasisi nyingine au katika jumuiya nyingine za Kiislamu ambazo pia zina kazi ya kulea. Kwa mfano, tunazo taasisi zetu katika mitaa yetu, katika miji yetu, tuna misikiti, tunazo madrasa za Qur'an, tunazo madrasa hizi za skuli za kusomesha watoto. Zote hizi ni taasisi ambazo zinashughulikia malezi ya malezi. Kwa hivyo iwapo mtoto atapata malezi mazuri ndani ya nyumba yao ya Kiislamu, basi itakuwa ni wepesi vile vile katika taasisi hizi kusimamia malezi yake, kwa sababu tayari ameshaanza kupata msingi wa malezi nyumbani kwao. Lakini tukija tukiangalia nukta nyingine ya tisa, nasema kwamba hakika kuwepo baadhi ya maradhi ambayo leo yamekuwa yanaenea katika jamii, yanaenea katika umma wa Kiislamu. Malezi, kuenea kwa maradhi haya tukichunguza kwa undani kabisa tutakuta kwamba yamesababishwa pia, kwa moja katika sababu zake ni kuto kuwepo kwa malezi ya Kiislamu. Lau kama watu wangelikuwa wanaishi kwa mujibu wa malezi ya Kiislamu, basi bila shaka maradhi haya yangetokomea kabisa au yangepungua kwa kiasi kikubwa kabisa. Kwa mfano leo tunawaona watoto wa kike wanaacha kujistiri, wanaacha kuvaa hijab, naona wanaingia katika kujisambaza na kueneza kuweka wazi mapambo yao, wanajiingiza katika matumizi ya madawa na mambo mengine mengi kama hayo. Yote hayo ni kwa sababu ya kupuuza na kuweka mbali malezi ya Kiislamu. Kwa hivyo malezi ya Kiislamu, tukija katika nukta yetu ya mwisho, tunakuta kwamba inasema malezi ya Kiislamu ni njia pekee ya kuweza kumfikisha mtoto katika sifa kubwa kabisa au katika nafasi kubwa kabisa ya tabia nzuri. Iwapo mtoto atalelewa vizuri katika malezi ya Kiislamu, basi yataweza kumfikisha katika nafasi ya juu kabisa ya tabia nzuri. Kwa mfano kama vile tabia ya al-ithar, tulisoma, tushai kuzungumza ithar hapa, yani mtu kuwa anajali zaidi shida za watu wengine kuliko kuangalia shida zake yeye mwenyewe. Kwa hivyo tabia kama hii ya ithar basi inapatikana katika tarbia, katika malezi ambayo mtoto atalelewa. Tabia ya subra vile vile ni tabia ambayo itapatikana katika mtoto atakapokuwa analelewa Kiislamu, na hali kama hivyo tabia zote nyingine zitapatikana kwa sababu tu ya malezi atakayokuwa analelewa mtoto katika tabia, katika malezi ya Kiislamu. Tukitoka hapo tunakuja katika sehemu ya pili ya mazungumzo yetu. Tunataka tuangalie nini hasa mafhumu at-tarbia, yaani tunapozungumza tarbia tunaelewa kitu gani? Tunasema kwamba tarbia maana yake ni kumwandaa Muislamu na kumtayarisha matayarisho ya ukamilifu kabisa katika pembe zote za maisha yake. Mwanadamu anapoishi duniani anakuwa na pande nyingi za maisha yake. Kwa hivyo kila upande unaohusu maisha yake ni kwamba anatayarishwa, anakuwa yuko kamili katika upande huo. Kwa hivyo ukimwandaa mtoto katika kila upande wa maisha yake akawa yuko kamili, hiyo ndiyo malezi tunayotaka. Kwa hivyo tunapolea watoto ni kwamba tunawatayarisha wawe katika hali ya ubora kabisa katika pande zote ambayo wanaishi. Kwa mfano pande mbili muhimu ni upande wa maisha ya dunia na upande wa maisha ya akhera. Kwa hivyo mtoto awe vizuri katika kuishi kwake katika dunia, awe vizuri katika kila kipengele cha maisha ya dunia, lakini vile vile awe vizuri katika kila kipengele cha kutengeneza maisha yake ya akhera. Na ukitaka vile vile unaweza kusema kwamba tarbia maana yake ni kumtengeneza mtu au kumtayarisha mtu matayarisho aliyokuwa kamili kabisa, mtu mmoja mmoja au jamii nzima iwe inaweza kwenda kwa mujibu wa sheria ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo kuwatayarisha watu kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu au kumtayarisha mtoto kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu au jamii kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu, hiyo ndio tunaiita tarbia, yani ni malezi. Lakini tukija katika kuangalia hizi pande mbalimbali ambazo mtoto anatakiwa atayarishwe, tunaziangalia katika nasema ni jawanibu tarbia, yani pande za malezi. Mtoto unapomlea unamlea kiupande gani? Kwa sababu ukiacha upande mmoja ukaenda upande mwingine, mmoja ukauacha, basi mtoto katika upande huo anaweza akawa dhaifu na akawa asiweze kupata yale makusudio yanayotakiwa kupatikana katika upande huo. Kwa mfano, tukiangalia pande tofauti tofauti, kuna tarbia al-imaniya, yani kumlea mtoto kiimani, lakini pia kuna tarbia al-khuluqiyya, yani kumlea mtoto kitabia, lakini kuna tarbia aljismiya, yani kumlea mtoto kimwili, kwani kumkuza kimwili, mwili wake uwe vizuri. Alafu tarbia al-aqliya, yani kumkuza mtoto kiakili, wa tarbia an-nafsia, kumkuza mtoto kinafsi, na tarbia ijtimaiya al-ijtimaiya, kumkuza mtoto kijamii, wa tarbia aljinsia wa ghairiha, naona na vile vile kumkuza mtoto kijinsia, yani akiwa mtoto kama ni mwanamme basi ajielewe ni mwanamme na mwanamme anakuwaje, akiwa ni mwanamke ajielewe ni mwanamke na mwanamke anakuwaje. Naona kwa hivyo kijamii ajielewe yeye katika jamii ana majukumu gani na ana nafasi gani, ana umuhimu gani. Lakini kiakili vile vile lazima watoto wakuzwe kiakili, wakuzwe kinafsi, wakuzwe kiimani na kitabia na kadhalika, wakuzwe kimwili, kwa maana kwamba wapewe chakula, wapewe vitu vyote ambavyo vitaweza kujenga miili yao na kuepushwa na vitu vyote ambavyo vitaweza kuharibu afya katika afya zao. Kwa hivyo haya yote ni katika jumla ya malezi, na haitakiwi kupuuza sehemu moja alafu ukabakia katika sehemu nyingine. Ukifanya hivyo, basi yale matokeo ya mtoto huyo hayatakuwa mazuri, kwa sababu kuna upande mmoja umepuuzwa. Kwa hivyo hatuna budi kuelewa kwamba tarbia si peke yake kumkuza mtoto kimwili tu, kumpa chakula akawa anashiba tu peke yake, lakini lazima akuzwe katika pande hizo ambazo tumezitaja. Kwa hivyo tarbia vile vile si kumkuza peke yake mtoto kiadabu tu, lakini kiadabu, kielimu na kama vile ambavyo tumezitaja hizo pande zote. Kwa hivyo zote hizo zinatakiwa kwa upana wake na kwa ukamilifu wake mtoto apatiwe ili aweze kuwa vizuri na kuweza kuwa ni chombo kinachoweza kuleta manufaa kwa nafsi yake, kwa umma na kwa jamii yake kwa ujumla. Tukitoka hapo tunataka tuangalie kwamba suala la malezi ya watoto. Malezi ya watoto katika siku zetu hizi tulizonazo, tunakuta kwamba kwa kiasi kikubwa tumeharibikiwa katika malezi ya watoto, kwa sababu malezi ya watoto hivi sasa tunaona kwamba yameachwa peke yake kwa wazee wawili tu, wakati kumbe kuna watu wengi au kuna taasisi nyingi ambazo zote zinajumuika pamoja katika kumlea mtoto, isipokuwa kiongozi mkubwa wa malezi ya mtoto watakuwa ni wazee wawili, kwa sababu wanatakiwa waangalie hizo sehemu nyingine mtoto anazolelewa zikiwa ni sehemu za kupotosha na kumharibu mtoto, basi aweze kumkinga mtoto wake na sehemu hizo, lakini akiziona kwamba hizo sehemu ni nzuri, basi aweze kumsogeza mtoto wake katika sehemu hiyo. Kwa hivyo suala la malezi halikufungwa tu peke yake kwa wazee wawili, lakini kuna upande mwingine wa familia nzima inatakiwa kukusanyika kwa pamoja kumlea mtoto. Lakini vile vile kuna madrasa. Madrasa nayo ni sehemu kubwa ya kumlea mtoto. Kwa hivyo mzee anapokuwa anamlea mtoto wake, lakini vile vile amtoe, amsogeze katika madrasa ili akapate malezi mengine huko. Na vile vile kuna msikiti. Msikiti nao ni sehemu nyingine ya kumlea mtoto na kumkuza mtoto katika sehemu zote ambazo tumezitaja. Kwa hivyo kama mzazi asisimamie masuala ya ulezi peke yake, lakini pia amsogeze mtoto wake katika msikiti, na huko ataweza kupata malezi zaidi. Na vile vile kuna jamii, kuna jumuiya mbalimbali ambazo zinasimamia malezi ya mtoto, lakini nyingine katika hizo jumuiya zinawezekana zikawa jumuiya nzuri njema ambazo zinamkuza mtoto vizuri, lakini zinawezekana pia zikawa jumuiya mbaya. Kwa hivyo zile jumuiya ambazo ni nzuri utamsaidia mtoto wako kuwepo, na zile ambazo ni mbaya utamwepusha. Kwa mfano, pengine kunaweza kukawa kuna jumuiya za vijana, unaona, utaangalia vijana hawa ni vijana wa aina gani na wanatumia kitu gani kinachowaongoza katika kuwakusanya vijana wenzao, vijana katika kuwalea. Kama watakuwa wako vizuri, basi utamsogeza mtoto wako katika jumuiya hiyo. Lakini vile vile tuna vitu vingine vinavyoshiriki katika malezi ambayo ni wasail al-i'lam, yani njia mbalimbali hizi za mawasiliano. Kwa mfano njia za mawasiliano, kuna simu, kuna mambo ya internet, kuna mambo mengine haya, sijui TikTok, kuna WhatsApp, kuna nini, kuna YouTube, vitu tele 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 katika masuala haya ya njia za mawasiliano ambazo zote hizo zina mchango mkubwa katika malezi ya mtoto. Kwa hivyo zinaweza zikamlea mtoto vizuri au zinaweza zikamlea mtoto vibaya na kumharibu. Kwa hivyo kama mzazi anatakiwa kuhakikisha kwamba hivi vitu vyote vilivyomzunguka mtoto katika wasail al-i'lam, yani hizi njia za mawasiliano, je, zinamtengeneza au zinamharibu? Akiona kama njia hii inamharibu mtoto wake, basi amwepushe, na akiona hii inaweza kumnufaisha, basi aweze kumsogeza mtoto wake hapo. Kwa hivyo zote hivi vilivyotajwa vinashiriki katika suala zima la malezi ya mtoto. Kwa hivyo lazima kama mzazi aangalie malengo ya kila sehemu katika malezi yake na malengo gani, ili kama malengo ni mazuri ashirikiane na sehemu hiyo, na kama malengo ni mabaya basi ajiepushe na amwepushe mtoto wake katika sehemu hiyo. Lakini tukija katika nukta ya tano, tunapata kwamba mahimizo makubwa yametoka juu ya suala la malezi ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia dini hii ya Uislamu amehimiza katika sehemu nyingi tu kwamba watu wawe wasimamie suala zima la malezi ya watoto wao. Moja katika aya hiyo anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao mmeamini ziokoeni nafsi zenu pamoja na watu wenu kutokana na moto. Hapa ilipotajwa ahlikum, wanakusudiwa wake pamoja na watoto. Hawa ndio ahlul insan, hawa ndio watu wa mtu, watu wake wa mtu hawa. Kwa hivyo ndugu zake wote hawa ni katika ahli zake, anatakiwa mtu awaokoe na moto. Kwa hivyo ilipotajwa kwamba tuwaokoe watu wetu na moto, tuokoe nafsi zetu na moto na watu wetu kuokoa na moto, maana yake ni kuhakikisha kwamba tunaishi kwa mujibu na taratibu na sheria za Kiislamu, na tunahakikisha kwamba watoto wetu na watu wetu na wake zetu wote wanaishi kwa mujibu wa taratibu na sheria za Kiislamu. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anasema wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, yani waamrishe watu wako kuswali na vile vile uamrishe vile vile wastabir 'alayha, yani unatakiwa uwe na subra kubwa katika kutekeleza hiyo sala. Wewe pamoja na watu wako nyote muwe na subra kubwa katika kutekeleza hiyo sala, kwa sababu bila kuwa na subra sala haitaweza kutekelezeka. Pia anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yusikumullahu fi auladikum, anakuhusieni Mwenyezi Mungu katika watoto wenu, yani katika kuishi na watoto wenu, katika kuwashughulikia watoto wenu. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuonyesha umuhimu wa jambo hili la malezi ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu wale waja wake ambao daiman wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama, ewe Mola wetu tupe sisi kutoka kwa wake zetu na watoto wetu, utupe kitulizo cha macho na utujalie sisi tuwe kwa ajili ya wacha Mungu, tuwe ni viongozi, tuwe ni maimamu. Kwa hivyo swala hili, dua hii inaonyesha jinsi gani kwamba mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu hawa waja wake ambao wanaomba kwamba watoto wao na wake zao wawe qurrata ayun. Hawezi mtoto au mke kuwa qurrata ayun isipokuwa pale atakapokuwa anakuwa ni mwenye kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sawa sawa. Utakapomwona mtoto wako anafuata sheria ya Mwenyezi Mungu, hapo kitulizo chako kitatulia kwa mtoto wako na utampenda mtoto huyo. Lakini ukimuona anajitenga na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuko mbali kabisa, bila shaka hutokuwa na mapenzi, hatakuwa mtoto huyo ni kitulizo cha macho yako, kwa sababu amejitenga na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tukija katika sunna, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, arrajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, mwanamume ni mchungaji katika watoto wake na wake zake, na atakuwa ni mwenye kuulizwa kutokana na hao aliotakiwa kuwachunga. Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha, mwanamke vile vile ni mchungaji katika nyumba ya mumewe, na vile vile atakuwa ni mwenye kuulizwa katika kile alichotakiwa kukichunga. Vile vile imepokewa hadithi nyingine katika Tirmidhi, anasema li an yuaddiba ar-rajulu waladahu khairun min an yatasaddaqa bi sa'. Anasema yani kumuadabisha mtu kumuadabisha mtoto wake, yani kumfundisha adabu, khairun ni jambo bora kabisa kuliko kutoa sadaka ya pishi moja. Kwa hivyo suala la kukaa na mtoto wako ukamfundisha adabu, jambo moja tu au mawili au matatu ukamfundisha ya adabu, basi hilo lina fadhila kubwa zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kutoa sadaka pishi moja nzima. Anasema vile vile anasema ma nahala walidun wa waladan min nahlin afdalu min adabin hasan, yani hakupata mtoto mzee yoyote yule hakupata kumpa zawadi mtoto wake katika zawadi zote zile kuliko kumfundisha adabu nzuri. Yani hakuna kitu kizuri, zawadi nzuri utakayompa mtoto wako kuliko kumfundisha adabu nzuri. Vile vile amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, muru auladakum bisalati wa hum abna sab'i, yani waamrisheni watoto wenu swala zima la kusali wanapokuwa ni watoto wa miaka 7. Naona wakifika miaka 7 waamrisheni sasa kusali. Naona rasmi kabisa. Kwa hivyo hiyo vile vile inaonyesha jinsi gani kwamba mzee awe na hima kubwa katika suala zima la kumlea mtoto wake, kumkuza mtoto wake katika kutekeleza swala. Vile vile nasema imepokewa vile vile hadithi kutoka kwa Abdurrazzaq na Said bin Mansur, wamesema hawa maneno haya ni ma'thur, anasema allimu auladakum wa ahlikumul khaira wa adibuhum, yani wafundisheni watoto wenu pamoja na watu wenu nyumbani, wafundisheni kheri na vile vile wafundisheni adabu. Na watu waliotangulia huko nyuma wote walikuwa na hima kubwa katika suala hili la kulea watoto, na walikuwa wakitayarisha na walikuwa wakiwalipa walezi, yani kulikuwa na watu maalum ni walezi wa kulea watoto na kuwafundisha adabu mbalimbali, kama vile watoto wanavyopelekwa skuli kusoma au wanapelekwa madrasa kusoma, basi walikuwa wanapelekwa kwa walezi kufundishwa adabu. Yani kulikuwa na watu maalum wa kufundisha watoto adabu na walikuwa wakilipwa katika swala hilo. Kwa hivyo watoto ili kuwa watoto wazuri watakuwa na manufaa katika nafsi yao na kuwa manufaa katika jamii yao, hapana shaka ni lazima wapewe, lazima walelewe. Naona kwa sababu tarbia ina athari kubwa kabisa katika kuwatengeneza watoto. Watoto hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotupa, hii ni kama zawadi na hii ni kama amana kwetu sisi, na wanapozaliwa na tukawapata wanakuwa katika fitra, wanakuwa katika maumbile. Tunaposema fitra au ni maumbile, yani ni maumbile ya iman, maumbile ya wema, maumbile ya uzuri. Kila mtoto anazaliwa akiwa mzuri kabisa, yuko safi kabisa katika moyo wake, katika akili yake, katika kila kitu chake yuko safi kabisa, hakuna kitu kibaya. Amezaliwa katika fitra ya uzuri na wema. Lakini anasema thumma yati dauru tarbia, lakini akizaliwa tu hapo sasa Inakuja nafasi ya malezi, kuhifadhi kile alichonacho mtoto ambacho ni cha kimaumbile alichozaliwa nacho, hicho kinatakiwa kihifadhiwe. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mwenye kuzaliwa anazaliwa katika fitra, katika maumbile, lakini fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, ni wazee wake ndio wanaomgeuza mtoto wao wakamfanya akawa Myahudi, akawa Mnasara au akawa ni Majusi. Kwa hivyo mtoto anazaliwa akiwa mwema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Kwa hiyo tunatakiwa tuhakikishe kwamba tunautunza wema huo mpaka tunapoondoka duniani, tuwaache wakiwa wema, ili wawe badala ya sisi kuondoka duniani wawe ni sehemu ya kutupatia sisi mema. Wakituombea dua, dua zao zikubaliwe, na wakifanya kheri, kheri zao pia ziwe nyongeza katika madaftari yetu ya wema tunapokuwa tena tuko makaburini. Sasa tuangalie nukta yetu ya sita ambayo itakuwa inaeleza kaifiyati tarbiyati al-aulad, vipi tutaweza kuwalea watoto, namna gani tunatakiwa tufanye ili kuweza kuwalea watoto. Tumezungumza kwamba tunatakiwa tulee le sasa, lakini utamlea vipi? Tunakuja katika nukta ya kwanza kuangalia namna ya kumlea mtoto. Namna ya kumlea mtoto katika hatua ya mwanzo kabisa kuliko zote ni ikhtiyaru zawjati saliha. Namna ya kwanza kabisa ni kuchagua mke mwema. Unapotaka kulea watoto wako, kabla hujawazaa, jitayarishe kuwalea watoto wako vizuri kwa kuchagua mke mwema, wa zawju salih, na kuchagua mume mwema. Kwa hivyo mwanamke anatakiwa achague mume mwema ambaye atakuwa ni mlezi wa watoto wake, wakadhalika azauju anatakiwa atafute mke mwema ambaye atakuwa ni mlezi wa watoto wake. Hawa watu wawili ndo watu wa mwanzo kabisa walezi, ambao kila mmoja anatakiwa amchague mwenza mzuri wa kuweza kushirikiana naye katika kumlea mtoto. Kwa hivyo kumlea mke mwema, kumchagua mke mwema au kumchagua mume mwema, hiyo ni hatua ya kwanza kabisa kabisa ya kwenda katika malezi yaliyosalimika. Na bila shaka mmewahi kuisikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, yani atakapokujieni yule mtu ambaye mnaridhika na dini yake, mnaridhika na tabia yake, basi muozesheni. Naona akija mtu ana tabia nzuri, akija mtu ana dini nzuri, muozesheni. Anasema wa illa takun fitnatun fil ardhi wa fasadun kabir, yani kama hamkumuozesha basi itatokea fitna katika dunia na ufisadi mkubwa, uharibifu mkubwa utatokea iwapo kwamba kaja mtu mwenye dini, kaja mtu mwenye heshima, kaja mtu mwenye tabia, lakini halafu ikawa hamkutaka kumuozesha. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia katika hadithi nyingine kwamba tunkahul mar'atu li arba, yani mwanamke anaolewa kwa sifa nne. Naona sifa nne anaolewa. Anaolewa lijamaliha, kwa sababu ya uzuri wake; anaolewa limaliha, kwa sababu ya mali yake; anaolewa vile vile lihasabiha, kwa sababu ya nafasi yake kama ni ya cheo, ya kabila lake, vitu kama hivyo. Lakini vile vile lidiniha, anaolewa vile vile kwa dini yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza akatuambia, fadhfar bidhati din, lakini wewe tafuta yule mwenye dini, na kimbilia yule mwenye dini, taribat yadaka, hapo mkono wako utakuwa na rutba, utakuwa na baraka, utaweza kuishi vizuri katika haya maisha kwa sababu umechagua mke mzuri mwenye dini. Kwa hivyo hatua ya kwanza ni hiyo, kwamba kuchagua mke mwema ni hatua ya kwanza kuelekea katika malezi mazuri. Lakini jambo la pili ambalo litatupelekea katika malezi mazuri ya kulea watoto wetu, addua, ni kila wakati mtu kuomba dua, bi an yarzuqahu Allahu dhurriyatan saliha, yani hata kabla hujapata mtoto basi umuombe Mwenyezi Mungu akuruzuku watoto wema, au umuombe Mwenyezi Mungu akuruzuku watoto wema kabla hujapewa hao watoto, omba hiyo dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha hii dua katika Qur'an, aliwafundisha mitume wake, rabbi habli minas salihin, e Mola wangu nipe mimi katika watoto wema, wema nijalie.
Kwa hivyo hili linatakiwa mtu kila wakati awe analiomba, asiwe anakaa tu anasubiri, lakini aombe. Lakini vile vile hatua ya tatu katika malezi anasema at-tasmiyatu inda aljimaa, yani lazima mtu anapoingia, anapooa mke, basi akianza mahusiano baina yake yeye na mkewe, basi lazima apige bismillahi katika tendo hilo lao watakalolifanya mahusiano baina ya mke na mume, wapige bismillahi kama vile tunapokula tunapiga bismillahi, na katika jambo hili vile vile lazima ipigwe bismillahi ili mtu ajilinde na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alinde kile kitakachopatikana katika kitendo kile, akilinde kutokana na shetani. Anasema katika hadithi, lau anna ahadakum idha arada an yatiya ahla, lau kama mmoja wenu atakapotaka kumwendea mke wake, qala bismillah, akasema bismillahi, Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannib ash-shaytan ma razaqtana, e Mola wetu tukinge sisi, tuepushe sisi na sheitani, na umwepushe na sheitani kile ambacho utaturuzuku, yani katika watoto pia ukiepushe na sheitani. Anasema fa innahu in qudiya bainahuma waladun lam yadhurruhu shaitan abada, basi ikiwa Mwenyezi Mungu atajalia pale watapewa mtoto, basi mtoto huyo hatofanya nini? Hatodhuriwa na shetani milele. Haya, tukitoka hapo tunakuja katika hatua ya nne katika malezi. Anasema ma yafalahu idha ruziqa bimauludin min mithli al-adhan fi udhnihi. Naona yani kile kinachofanywa ni katika sunna ambacho watu wanafanya. Mtu akipata mtoto, jambo la kwanza kabisa akizaliwa tule mtoto anatakiwa al-adhan fi udhunihi, yani aadhiniwe katika sikio lake. Unapomwadhinia katika sikio, basi anakuwa yule mtoto kitu cha kwanza kukisikia duniani ni adhana. Unaweza ukamuona kwamba ni mtoto mdogo, ile adhana ina athari gani kwake na ni mdogo hajaelewa kitu. Hapana, anatakiwa aadhiniwe, na hiyo adhana ina athari kubwa, wachilia mbali kuwa na athari wakati kashazaliwa. Mtoto anaathirika hadi anapokuwa tumboni mwa mama yake, hajazaliwa bado, yuko tumboni huko huko tumboni huko, basi anaathirika na matendo atakayofanya mama mtu. Kama mama mtu ana athari ya kusoma Qur'an, ana athari ya kumtaja Mwenyezi Mungu, kumsalia Mtume, basi mtoto yule anaathirika na sala zile, anaathirika na Qur'ani ile, anaathirika na dhikri ile ndani ya tumbo lake. Sikwambii leo kashazaliwa halafu akiadhiniwa, basi inakuwa na athari vile vile kubwa zaidi. Kwa hivyo tusidharau vitu kama hivi, kwa sababu ni sehemu na ni hatua ya kwenda katika malezi. Anatakiwa vile vile afanyiwe tahnik. Tahnik anasema ni kumrambisha kitu kitamu. Naona unamrambisha kitu kitamu, kama ni asali unamrambisha, lakini kama ni tende unaitia katika mdomo, unaimunyamunya, alafu anatiliwa, inapokuwa laini anatiliwa katika mdomo wake, ili kuweza kujua kama duniani kuna vitu hivi, naona vitu vizuri kama hivyo, ili ilete athar ya kuvipenda vitu hivi zaidi kuliko kupenda vitu vingine ambavyo ni vibaya. La vile vile anatakiwa mtoto kunyolewa nywele zake, na hapa niliwahi kukuta kwamba zile nywele zinapimwa uzito wake. Kutokana na uzito wa zile nywele ndio inapimwa dhahabu ya uzito wa zile nywele, unamtolea sadaka kama utakuwa na uwezo. Lakini tukitoka hapo, baada ya hapo mtoto huyu anatakiwa baada ya siku 7 achaguliwe jina zuri kabisa, jina ambalo litakuwa linampa hadhi huyu mtoto, anajisikia akiitwa, anajisikia anapenda, babangu kaniita jina hili, mamangu kaniita jina hili, kuliko kumchagulia mtoto jina baya likitajwa anaona ajabu. Mtu anaitwa jina lakini likitajwa lile jina anaona aibu hata kuitikia mbele ya watu. Kwa hivyo kumchagulia mtoto jina zuri ni moja katika hatua kubwa kwenda katika malezi mazuri. Na nimepata maneno katika athar wanasema, fasharaful ismi sharafun li sahibiha, utukufu wa jina ni utukufu wa mwenye jina. Kwa hivyo ukimwita mtoto jina tukufu, basi umemtukuza mtoto.
Kwa kumwita jina hilo tukufu. Tusiwaite watoto wetu majina yaliyokuwa hayana mpango, majina mabaya. Halafu jengine ni kwamba anatakiwa mtoto afanyiwe akika, kama vile ambavyo kwa wale wenye uwezo, basi hiyo ni hatua nyingine katika malezi ya Kiislamu, kwamba akiwa mtoto umepata mtoto wa kiume unatakiwa uchinje mbuzi wawili, na kama mtoto wa kike uchinje mmoja, na kama huna basi ndio Mwenyezi Mungu hakukujalia, inatosha kumwombea dua na mengineyo. Na baada hapo, jengine kinachotakiwa ni kumfanyia khitani, yani kumtahiri. Hili ni jambo muhimu vile vile, anatakiwa mtoto atahiriwe mapema kabisa. Kila akitahiriwa mapema ndio bora zaidi. Lakini nukta ya tano au hatua ya tano katika kwenda katika malezi, adduau lil aulad bisalahi ba'da wujudihim, yani watoto wetu tuwe tunawaombea wema kila wakati, tunawaombea wema. Baada ya kushakuwapata watoto, basi watoto tuwaombee dua, tuwaombee dua nzuri. Asema wakad kana al-anbiya'u yatamuna bidhalika, manabii wote waliotangulia walikuwa na hima kubwa katika kuwaombea dua watoto wao. Anasema Nabii Ibrahim, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, yani niepushe mimi pamoja na watoto wangu, uniepushe kuabudia masanamu. Anasema vile vile rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyatihi, e Mola wangu nijalie mimi mwenye kusimamisha sala pamoja na watoto wangu. Pia anasema rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka, e Mola wetu tujalie sisi kuwa sisi wawili ni Waislamu kwako, naona na katika vizazi vyetu pia wawe ni umma wa Kiislamu kwako wewe. Anasema vile vile Zakaria, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Anasema Zakaria, anasema e Mola wangu nipe mimi kutoka kwako, unipe kizazi chema, hakika wewe ni mwenye kusikia dua. Halafu kwa hivyo tunatakiwa hivyo kila wakati tuwe tunawaombea watoto dua nzuri nzuri, naona, na tuache mambo watu wengine wamezoea kuambia watoto wao, yani akimkataza jambo baya anamwambia usifanye jambo hivi, utakuwa hivi, anamtajia kile kitu kibaya, yani anamtajia kitu kibaya, anamkataza jambo, lakini baada ya kumwambia usifanye hivi basi lakini anamtajia kwamba utakuwa, anamtajia jambo baya, utakuwa khanithi, utakuwa baradhuli, utakuwa hivi. Usimwambie mtoto hivyo, kwa sababu hiyo inakuwa kama ni dua mbaya. Naona? Kwa hivyo usimwambie maneno kama hayo, lakini umwambie mambo mazuri, mwambie utakuwa shekhe, mwambie utakuwa imamu, mwambie utakuwa alimu, mwanachuoni, utakuwa, mtajie vitu vizuri vizuri, lakini unamtajia vitu vibaya vibaya. Kwa hivyo anasema jambo jingine ambalo tunatakiwa watoto tu katika kuwalea, anasema adamu ikhafati sabii, yani tuache tabia za kuwatisha watoto. Watu wengi wana tabia za kuwatisha watoto. Pengine mtoto analia, anataka anyamaze, sasa anamtisha mtoto wake, anamtisha, anamwambia kuna zimwi, kuna jini, naona zama giza hilo giza, anamtisha na kiza, anamtisha na kumfungia katika chumba. Lile kwa kweli ni kitu kibaya ambacho kinaweza kikamuumiza mtoto kisaikolojia kuanzia pale utotoni mpaka utu uzimani, atakuwa anaathirika na jambo lile. Kwa hivyo hatutakiwi kuwatisha watoto na vitu hivi vibaya vibaya, lakini tuwatahadharishe navyo katika njia sio ya kuwatisha, lakini katika njia ambayo wavione kwamba ni vitu dhaifu, lakini tunatakiwa tujiepushe, tusijikurubishe navyo. Vile vile tunatakiwa mtoto tummakinishe, yani tumpe uimara wa kuweza kuchanganyika na watu wengine na watoto wengine. Itakapokuwa wale watu na wale watoto watakaochanganyika nao, lam yukhsha alaihi minhum, yani hatuna hofu nao, tunajua kama ni watu wazuri, watu wema. Kwa hivyo ile mtoto tumakinishe, tumpe uimara wa kuweza kuchanganyika na watu, kwa sababu anapochanganyika na watu wazuri anajifunza mengi kutoka kwao. Halafu hivyo hivyo jambo jingine nasema adami ihanati wa tahqirihi, tuache kabisa kumdharau mtoto na kumdhalilisha na kumnyongesha, na hasa hasa anapokuwa na Anapokuwa na ndugu zake au anapokuwa na wenzake wengine, naona marafiki zake. Usimnyongeshe mtoto wako na kumdhalilisha na kumuonyesha kwamba yeye ni duni, yeye hafai, huna akili wewe, wewe nini bumbuazi wewe, sijui hivi, yani alimradi wewe una akili gani? Vitu kama hivyo, maneno kama hayo haifai kumwambia mtoto kwa sababu yanamuathiri. Yani anaweza kuwa mtoto mzuri, lakini kwa kusifiwa sifa mbaya na baba yake au mama yake, basi kweli ile sifa ikamchukua, akajiona kweli kwamba yeye hana akili, akajiona yeye ni mjinga, akajiona yeye haelewi, kwa sababu kaambiwa na baba yake au mama yake kwamba yeye haelewi. Kwa hivyo tusiwaambie watoto maneno kama hayo, lakini siku zote tuwe tunawashajiisha kwamba wao ni wenye akili, wao ni wenye kuelewa, wao ni watu wa mahodari, yani hivyo. Anasema jambo jingine, alla yunada bialfadhin ghairu tayyiba, tusiwaite watoto kwa majina yaliyokuwa si mazuri, kama we mpumbavu, we mjinga we. Tusiwaite majina hayo, naona, lakini tuwakosoe katika njia nzuri kabisa. Anasema tuwakosoe, nukta ya 10 hii anasema tanbihuhu lilkhata'i birifqin walin, yani tuwatanabahishe, tuwakumbushe wanapokosea, basi tuwakumbushe kwa upole na kwa ulaini. Naona na vile vile wa adamu muaqabatihi idha akhtaa awwala marra, tusiwaadhibu watoto wanapokosea kwa mara ya kwanza. Tujaribu kwanza kwa umuhimu kabisa, wanapokosea basi tuwe tunawakosoa kwa maneno, kwa mawaidha, kwa hikma, bila kutumia bakora ikawa bakora ndio kama kitu cha kwanza katika malezi. Hapana, lakini bakora iwe ni pale ambapo hapana budi, sasa ni hatua ya mwisho kabisa ndio itumike bakora. Jambo jingine ambalo tunatakiwa tuwafanyie watoto katika malezi, anasema al-i'tidalu fi mahabbati alwalad, yani kuwa kati na kati katika kumpenda mtoto. Yani mtoto usimpende sana na wala usimuoneshe kwamba unamchukia, lakini katika kumpenda kwako uwe ni kati na kati, kiasi ambacho ajihisi kwamba anapendwa, lakini vile vile asijihisi kwamba anapuruziwa kila kitu anaachiwa. Yani ukimfanyia hivyo mtoto, basi anamalizia, anakwenda mbele bila kuangalia mwisho wapi. Lakini lazima mapenzi yawe kwa kiasi, na zile adabu na mafunzo yawe yako pale juu katika mapenzi, asijione kwamba anapendwa kupita kiasi. Halafu jambo jingine anasema mtoto, unapopata mtoto mwingine, unaye mtoto wako tayari mkubwa, lakini ukapata mtoto mwingine, Mwenyezi Mungu akakujalia, anasema uchukue tahadhar wakati unapopata mtoto mwingine, ili isije yule mtoto aliyotangulia akajenga uadui na yule mtoto aliyofuatia. Unaona, kwa hivyo ujenge mazoea kwa yule mtoto mkubwa, awe kila wakati mwingine anasaidia katika kumshika yule mtoto ndugu yake, yani umjenge katika namna ya kumpenda ndugu yake, lakini usimjenge katika namna yule mtoto kujihisi sasa kapatikana mtoto mwingine, kwa hivyo mimi sipendwi tena. Yani hili wanatakiwa wazee walichukue ili kuweza kuwafanya hawa watoto badala ya kuchukiana, lakini wapendane. Haya, jambo jingine anasema kuhakikisha uadilifu baina ya watoto. Yaani unapokuwa na watoto wengi, basi ili watoto hawa wasiathirike kiakili, kisaikolojia tunasema, basi wafanyie uadilifu, yaani wajione kwamba wanapendwa sawasawa wote. Usionyeshe hali ya kwamba mmoja unamfadhilisha kuliko mwingine. Hii itapelekea baina yao kuchukiana, itapelekea baina yao uadui. Unaona? Kwa hivyo lazima ujenge namna ambayo itawafanya maanake wawe kitu kimoja. Na kila kitu ambacho unakihisi kwamba hichi ni kitu ni kibaya katika jamii za Kiislamu au katika Uislamu, basi uwe unaanza kumwepusha mtoto toka yuko mdogo. Usisubiri kwamba sasa namwachia nitakuja mkataza akiwa mkubwa, lakini toka yuko mdogo uwe unamkataza jambo hilo. Kwa mfano, kuna mavazi hayatakiwi katika jamii zetu wanawake kuvaa. Kwa mfano kama suruali, ikawa mtoto wa kike wa Kiislamu anavaa suruali, hana nguo jingine juu la kuficha ile suruali, lakini suruali moja kwa moja inavaliwa. Kwa hivyo hii uanze kumwepusha mtoto wako toka yuko mdogo, azoee kuiacha ile suruali.
Kwa hivyo unaweza ukamvisha katika ule muda wa udogo sana, lakini akichuchuka chuchuka tu kidogo hivi, basi unaacha kumvisha suruali asiizoee, akaiona ikawa sasa mpaka akiwa mkubwa anataka kuivaa hiyo hiyo suruali, kwa sababu ni kinyume na taratibu za maisha yetu ya Kiislamu kwamba hawezi mtoto wa kike kuvaa suruali kwa ndo mvazi kwisha hiyo suruali. Haya, jambo jingine ambalo tunatakiwa katika maisha yetu, katika kulea watoto wetu, anasema watoto hawa tunapowalea katika nyumba, anasema faslu lbanati anil banin kullun fi ghurfati mustaqilla, yani tuwatenganishe watoto wa kike na watoto wa kiume, kila jinsia, watoto wa kike chumba chao, watoto wa kiume chumba chao. Tumegundua kwamba mengi katika matatizo yanayotokea leo ya uharibifu watoto yanatokana na kuwa na mchanganyiko baina ya watoto wa kiume na wa kike. Na kama hali hairuhusu kwamba ndo katika nyumba yako huwezi kutenganisha vyumba kwa sababu ya maisha yako yalivyo, basi angalau uwatenganishe katika vitanda, kitanda huku cha wanaume, kitanda huku cha wanawake, wasiwe wanalala kitanda kimoja. Mengi katika machafuko yaliyotokea katika kuharibika kwa watoto mpaka imefika hadi mtoto wa kike mtoto wa kiume amempa mimba ndugu yake kabisa kwa sababu ya kulazwa pamoja chumba kimoja. Kwa hivyo haya ni katika mambo ambayo yatatusaidia katika kuwalea watoto wetu, kuwatenganisha katika kulala. Alafu jambo jingine ambalo tunatakiwa tulisimamie katika kuwalea watoto, anasema an yuallima al-istidhani inda dukhul ala walidayhi. Naona anasema tuwafundishe watoto wetu kuomba ruksa, kupiga hodi wanapotaka kuingia katika vyumba, hasa vyumba vya kulala vya wazee wao, basi wapige hodi. Na katika Qur'ani tumeelezwa nyakati tatu, tumeelezwa nyakati tatu ambazo mtoto anatakiwa kupiga hodi. Yani kuna wakati baada ya sala ya dhuhuri, kwanza kabla salati al-fajr, kabla ya wakati wa alfajiri. Wakati huo akiwa mtoto anataka kwenda kwa wazee wake, basi lazima apige hodi. Na vile vile anatakiwa wakati wa dhuhuri, baada ya chakula cha mchana pale, akienda afanye nini? Apige hodi. Na hivyo hivyo baada salati al-isha, baada ya sala ya isha akienda kwa wazee wake lazima apige hodi. Nyakati hizi ni nyakati ambazo hatakiwi mtoto kuingia kwa wazee wake ila apige hodi, hasa hasa wale watoto ambao wameshafikia umri mkubwa. Haya, jambo jingine ambalo tunatakiwa tulihakikishe kwa watoto wetu tuwe tunakwenda nalo, anasema la tadhharu al-ummu amama auladiha waqad abdat an mafatiniha. Naona yani mwanamke mama asidhihirishe mbele ya watoto wake yale mapambo yale ya mwili wake asidhihirishe, lakini anatakiwa awe anajihifadhi, anajistiri, asivae nguo nyepesi nyepesi ambazo akaona hao ni watoto hawana neno, la, anaweza akawaathiri. Kwa hivyo awe anajistiri mbele ya hawa watoto wao. Kwa kifupi, mazungumzo haya ni mengi, lakini nataka nifupishe hapo kwa sababu muda umekwenda mrefu, isipokuwa nataka nikumbushe kitu kimoja ambacho nimekizungumza hapa kwamba hatua ya mwanzo kabisa niliyoisema ya malezi ya watoto ni pale mume mtu anapotakiwa kuchagua mke mwema na mke anapotakiwa kuchagua mume mwema. Mpaka tukaja tukataja suala la kuchagua jina zuri la kumpa mtoto wako ni katika hatua ya malezi. Hasa hivi vitu hivi, wakati wa Saidna Umar radhiallahu anhu ilitokezea mzee mmoja alikwenda kushtaki kwa Saidna Umar, kushtaki kwamba mtoto wake hamthamini, amemtupa, hamshughulikii, hamjali. Unaona? Kwa hivyo amemtupa kabisa na kumtenga. Alipokwenda kushtaki, Saidna Umar akamwita yule mtoto. Mtoto akaitwa mbele ya baba yake, akaulizwa, akasomewa shtaka lake kwamba mzee wako amekuja kukushtaki hapa kwa sababu humhudumii, humshughulikii, humjali kama ni baba yako, humheshimu kabisa, yani umemtupa. Alipokwenda kusema hivyo, yule kijana akauliza, ya Amir al-Mu'minin, nataka niulize kwamba kwani mimi kwa baba yangu sina haki? Saidna Umar akamjibu akamwambia, haki unayo. Akamwambia, hebu nitajie hizo haki zangu. Kwa hivyo akaanza kumtajia, kwanza kabisa akuchagulie mama mzuri, naona akuchagulie jina zuri, akufundishe elimu, akufundishe adabu, yani akupe chakula, akufanyie, yani akataja pale msururu wa mambo ambayo anatakiwa yule baba amfanyie mwanawe. Basi huyu mtoto akasema, kama ni hivyo, kama hizo ndio haki ambazo mimi natakiwa nipate kutoka kwa baba yangu, basi mimi baba yangu sikupata hata moja. Mama yangu ni mwanamama mchafu kabisa katika jamii yetu, yani naona aibu kuambiwa huyu ndio mama yangu. Lakini pia hata jina pia alilonichagulia ni jina baya kabisa ambalo silipendi wala halipendezi kutajwa mbele za watu, si jina la heshima. Lakini pia mambo mengine hakuna chochote alichonifundisha katika adabu, katika elimu, hakuna nilichopata. Kwa hivyo baada ya hapo Saidna Omar akamwambia yule mzee kwamba wewe ulianza kumtupa mwanao, kwa hivyo kwa sababu ulimtupa na hukumtekelezea haki katika hizi, basi vile vile na yeye hana wajibu wa kukutekelezea kile kitu ambacho wewe hukumtekelezea. Kwa hivyo tunaona kwamba kwa ujumla kwamba ili watoto tuweze kuwalea vizuri, naona, na tuweze kupata faida kutokana nao wao wakati tupo duniani na wakati tumeondoka duniani, basi lazima tujitahidi kuwafundisha na kuwalea vizuri, kuwapatia mahitaji yote katika pande zote za maisha yao, ili wawe ni watoto wenye kujinufaisha, wawe ni watoto wenye kufaa jamii yao, wenye kujua majukumu yao katika huu ulimwengu. Ila huna atawakaf. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.